Awali ya yote, tuko katika mafunzo haya ambayo yanaendeshwa na Camfed ambayo ni wanashirikiana na watu wa Uingereza. Sasa mafunzo haya kwa kweli tumeyafurahia sana. Mafunzo ni mazuri. Mafunzo yanalenga kumpatia mwanafunzi hususan wanafunzi walio katika ngazi ya sekondari, kidato cha kwanza na kidato cha pili, kwa ajili ya kuwajengea kupata stadi za maisha. Stadi za maisha hizi ambazo tunasema kuna ufugaji, kuna ufundi, kuna kilimo. Wanafunzi wengi wamekuwa wakijikita tu katika mtaala huu ulioko ndani rasmi, na hivyo kusababisha wanapotoka pale wengi wao hawajui, na matokeo yake hata mdondoko wao katika masomo umekuwa ni mkubwa, kwa sababu mwanafunzi anamaliza anafikiri tu kwamba basi nisiposhinda kwenda high school au kwenda chuo basi maisha yangu yamekwisha. Lakini kumbe hii Camfed itakuja kumsaidia mwanafunzi kupata utaalamu wa namna atakavyoweza kuendesha stadi zake za maisha kwenye kilimo, alimeje kilimo cha kisasa, kwenye ufundi afanyeje, kwenye nini. Lengo ni kumwongezea pia kupata stadi za maisha, lakini kupata pia kipato kitakachomfanya mwanafunzi huyu aondokane na kwenda katika makundi ambayo ni mabaya. Sisi wanawake kwa kweli tunafurahi sana kwenye hili shirika ambalo limekuja Camfed. Tunaamini tutatoa ushirikiano mkubwa, ikiwa ni pamoja na kuzunguka katika jamii, kuzunguka katika shule zetu za sekondari kwa ajili ya kutoa elimu.
Kwa baada ya utafiti na ikakubalika kwamba utokee sasa programu ambayo itaweza kuwafikia vijana wote wa form 1 na form 2 kwa shule zako za serikali ili waweze kupata mafunzo, kuwezeshwa. Lakini pia kwa sababu Camfed imekuwa na awamu ya usaidizi kwa vijana, basi kwa kadri programu na maelekezo atakayokuwa nafuata, naamini itawawezesha vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tutakuwa kwenye ukumbi huu kwa siku mbili. Siku ya kwanza tutawapitisha washiriki hawa kwenye masuala ya kuijua Camfed na misingi yake, lakini pia tutawapitisha programu yenyewe, stadi za maisha na komponenti zake zilizomo mule. Baadaye tutawapitisha sera ya ulinzi wa mtoto, kuna namna ya kulinda na namna ya kuwasimamia, kuna sera. Na mwisho tutawapitisha namna ya kucommunicate, kutoa matangazo, kuhakikisha kwamba mradi huu ambao unawafadhili kutoka Uingereza wanasikia kwamba Misungwi imepokea na watu wote wa Misungwi wamesikia na wanaweza kushiriki kwa kadri ambapo mamlaka zenu zitakavyoendelea kusimamia. Na siku ya pili tutakuwa na mpango kazi, tutakubaliana kalenda ya utekelezaji, maana baada ya kuwapa training viongozi hao wa ngazi ya kata, tutawaomba sasa wakateue wawezeshaji kwa shule zao ambao pia watawezeshwa kwa siku 5 na baadaye watapewa kitini ambacho kimetolewa na kimethibitishwa na baadaye kimetolewa na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Niko hapa kuhudhuria mafunzo haya ya stadi za maisha ambayo yanaendeshwa na shirika la Camfed wakishirikiana na Wizara ya Elimu. Shirika hili limekuja kutufundisha sisi likilenga kutoa elimu ya stadi za maisha kwa wanafunzi wetu wa kidato cha kwanza na cha pili. Kwa hiyo kwanza nianze kushukuru serikali yetu chini ya Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuruhusu hili shirika kuja kutufundisha hizi stadi za kazi, stadi za maisha. Lakini pia nimshukuru Waziri Profesa Mponda kwa kukubali na kuupokea huu mradi kuushusha chini sasa kwenye ngazi zetu za shule. Mradi huu ni mzuri na ni muhimu sana kwa vijana wetu kwa sababu unaenda sasa kuwajengea uwezo vijana wetu wa form 1 na form 2 kujiamini, kupata stadi za maisha wakiwa katika stage ya awali kabisa ya sekondari. Pale wanapofika form 4 wanakuwa wanajiamini, wanajitambua. Hata akishindwa kufaulu kwenda sekondari kwa maana ya irefu, kijana huyu atakuwa na ujuzi sasa.
Karibu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hashim Kiombo, zaidi ni afisa elimu kata ya Igokelo. Tuko hapa kwa ajili ya kushiriki mafunzo ya shirika la Camfed ambalo ni mafunzo yanayohusiana na kumjengea mtoto mwanafunzi hasa kijana kupata stadi za maisha. Na mimi nafikiri kwamba baada ya kuwa tumepata mafunzo haya na tutakapokuwa tumerudi katika vituo vyetu vya kazi, Tutahakikisha kwamba hawa wanafunzi wameweza kupata elimu hiyo, msingi huo wa kujenga stadi zao za maisha. Na lakini pia nishukuru sana shirika la Camfed ambalo hili limeleta mradi huu, ni kwamba hapo awali wanafunzi kwa kweli walikuwa wajitambui, walikuwa hawajui wafanye nini, wapo shuleni, wengine hawajui wako shuleni kwa ajili ya kitu gani, msingi na sekondari. Lakini hasa hasa tukizungumzia watu wa sekondari, vijana wa msingi bado hawajajitambua sana, lakini wa sekondari walikuwa na wenyewe pia hawajitambui, wapo tu. Na baada ya hapa naamini kwamba watoto watakuwa wanajua wanafanya nini pale masomo wanapokuwa wanasoma, watajiendeleza kwa kile kitu ambacho nakitaka, na si tu kwamba tu wategemee kufaulu tu kuendelea na masomo mengine. Hata wakiishia kidato cha 4, kidato cha 6 bado wanaweza kufanya kazi zingine za ziada baada ya kuwa wamepata elimu ya stadi za maisha.